Impanda ya Nyuma TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza buzana abantu kuri Kristo kandi witeguza kugaruka kwe.
Ambia aliye karibu yako ni wakati wa kuomba tena, kuomba tena, kuomba.
It is time to pray and pray and pray.
Mwambie kwa furaha.
Bwira mugenzi wawe uti rwose ni igihe cyo gusenga, twongere dusenge, dukomeze dusenge. Amen.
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 Habari ya leo?
Amakuru ki ya none?
How is today?
Mraho. Good morning. Umoro. Omenta. Tunashukuru Bwana kwa neno lake na kwa siku ya leo mpya ambayo tunayo kuendelea kuomba.
Dushima Imana kubw'ijambo ryayo no ku munsi mushasha iduhaye wo kongera gusenga.
We thank God for today.
Niwaombe mketi kidogo, nitasema mambo machache halafu baadaye tuingie kuomba.
Reka mbinginge mwongere mwicareho gatoya kuko hari amagambo make nshaka kubabwira mbere ko dukomeza gusenga.
I would ask that we sit down so that I can say a few things, then we can pray.
Tunashukuru kwa mtumishi wake ambaye ametujenga imani yetu ya kwamba Mungu ni Mungu anayesikia maombi yetu.
Dushimiye Imana kubw'umukozi wayo wongeye kutuzamura mu kwizera, atubwira ko Imana ari Imana ikomeye.
We thank God for his servant who has built us through his word, the word of God, and we are grateful.
Katika programu yetu leo
Kuri gahunda yacu ya none
In our program today,
tutaomba kwa ajili ya uamsho.
turaza gusengera ububyutse.
we will pray because of revival.
Kwa nini tunahitaji uamsho?
Kubera iki dukeneye ububyutse?
Why do we need revival?
Kwa sababu tumesinzia.
Kuko twarasinziriye,
Because we have been sleeping.
Na kama tunasinzia, si tunahitaji kuamka.
kandi niba dusinziriye biragaragara ko dukeneye kubyuka.
And if we are dozing, we need to be awake.
Na ndiyo maana ushirika wetu unaitwa Ukiamka.
Niyo mpamvu ubumwe bwacu ubwungubu bwitwa Ukiamuka.
That is why our network, or rather our fellowship, is called Waking Up.
Kwa maana nyingine ya kwamba ukiamka basi mambo yanaanza kutendeka.
Bigaragara ko cyangwa bisobanura ko iyo umuntu amaze gukanguka ibindi byose bishobora gutangira gukoreka.
Tunahitaji uamsho kwa sababu kuna usingizi. Hii ndio kweli.
Dukeneye ububyutse kuko hari ibitotsi bigaragara mu buryo bufatika.
We need revival because there is a spirit of slumber within us.
Nilisema jana usiku, jioni, mchana nilipofundisha,
Ejo ku manywa ubwo nigishaga naravuze nti
I said yesterday in the evening when I was teaching,
ni vizuri kuwa mkweli kwa maisha yako mwenyewe.
ni byiza kuba ubunyakuri mu bugingo bwawe.
it is good to be true in your own life.
Tunahitaji uamsho kwa sababu kwa kweli kuna usingizi.
Dukeneye ububyutse kuko hari ibitotsi.
Truthfully, we need revival because we have been sleeping.
Tunahitaji uamsho ili tufanywe upya maisha yetu,
Dukeneye ububyutse kugira ngo ubuzima bwacu cyangwa imibereho yacu yongere ikoreke bundi bushya,
We need revival so that our life can be renewed.
kwa sababu wakati mwingine tunaanza kuchakaa katika maisha yetu ya rohoni.
kuko hari ikindi gihe usanga dutangiye gusaza mu mibereho yacu y'umwuka.
Because sometimes when you don't have revival, our spiritual lives start becoming another thing.
Kama gari ikiwa imetengenezwa ikianza kuchakaa inaanza kusumbua sumbua sana.
Imodoka iyo yatangiye gusaza itangira guteza ibibazo.
When a car becomes old, it will start giving you problems.
Hata nyumba ikichakaa inaanza kuvuja.
Inzu na yo ubwayo iyo yashaje itangira kuva.
Even when a house becomes older, it starts leaking.
Kwa hiyo inahitaji kufanywa upya.
Niyo mpamvu ikenera kuvugururwa.
Therefore, it will require to be worked on.
Kwa hiyo tunahitaji uamsho ili tufanywe upya maisha yetu.
Dukeneye ububyutse kugira ngo tubashe kuvugururwa mu mibereho yacu.
Therefore, we need revival so that our spiritual life can be renewed.
Yesu anatuhimiza hivyo ya kwamba tunahitaji kuamka kutoka usingizi, maana saa imeendelea sana.
Yesu ni udushishikariza ko dukwiriye kubyuka, kuko amasaha cyangwa igihe kirimo kiragenda.
Jesus reminds us that we need revival because we need to be awake because time is far much gone.
Ninaweka tu msingi wa maombi, sitachukua muda mrefu, tunaingia kuomba sasa hivi.
Ni nk'ijambo ry'ibanze nazanaga kugira ngo tubone aho duhera dukomereza dusenga.
Just building the foundation of prayer so that we can start praying in a short while.
Katika Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 mpaka 21,
Iyo dusomye Ibyakozwe n'Intumwa ibice 3,
19 mpaka 21, 3.
uhereye ku murongo wa 16 kugeza kuri 21,
Tubuni basi murejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, kwa apate kumtuma Kristo Yesu aliyewekwa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokelewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote vilivyonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu toka mwanzo wa ulimwengu.
Ibyakozwe n'Intumwa ibice 3 umurongo wa 19 kugeza,
Tunaweza kuendelea.
We can continue.
okay, tunaweza kuendelea.
Toba inasababisha mambo yafanywe upya.
Ukwihana gutuma ibintu bigenda neza.
Inaandikwa hapa, zije siku za kufanywa upya.
Iyi ni iminsi yo kuvugururwa.
It is written that to come a time whereby things need to be renewed.
Tunahitaji kufanywa upya katika maisha yetu ya rohoni, katika utumishi wetu na katika kanisa lake Bwana.
Dukwiriye kuvugururwa mu mibereho yacu y'umwuka ndetse no mu mikorere yacu no mu itorero ry'Imana.
We need to be renewed in our spiritual life, in our spiritual walk with God.
Jambo la tatu,
Ijambo rya gatatu,
tunahitaji uamsho ili tufufuliwe katika maisha yetu ya rohoni.
dukwiriye ububyutse kugira ngo tuzuke mu buzima bwacu bw'umwuka.
The third thing, we need revival so that we can be resurrected in our spiritual life.
Yesu anazungumza na kanisa la moja katika Ufunuo pale.
Hari ijambo riri mu Byahishuwe.
Anazungumza na kanisa moja katika Ufunuo pale. Yesu anazungumza na kanisa moja katika makanisa saba.
Muri ya matorero arindwi dusanga mu Byahishuwe, hari ijambo rimwe Yesu yavuze yahishuye,
Jesus is speaking to one church in the book of Revelation.
Anasema ya kwamba angalia, uyaamshe yale yameanza kufa katika maisha yako, maana unaonekana uko hai lakini umekufa, lakini imarisha yale yanataka kufa katika maisha yako.
aravuga ati uragaragara nk'uri muzima nyamara urapfuye. Niyo mpamvu hari ibyo ukwiriye gutangira kuzura mu buzima bwawe kugira ngo ube muzima.
And he says that I look into it that you awake the things that are dead in your spiritual life.
Maana vitu vinaweza kuanza kufa katika maisha yetu, vitu vya rohoni. Ndio maana tunahitaji kuamshwa tena katika maisha yetu.
Dukwiriye kubyuka kuko hari ubwo bigaragara ko hari ibintu bimwe by'umwuka byatangiye gupfa muri twebwe.
Because the things of the spirit in our life, or rather in our spiritual life, can start decaying or rather die, and therefore we need to revive ourselves in the Lord.
Tulipenda kuomba, sasa hatuombi.
Hari ubwo kera twakundaga gusenga ariko ubu ntitugisenga.
We desire to pray, but now we are praying.
Tulipenda kusoma neno la Mungu, sasa tunaanza kupungua hiyo.
Kera twakundaga gusoma ijambo ry'Imana ariko byaragabanyutse muri twebwe.
We needed to read the Word of God, and we stopped reading the Word.
Tulipenda kuhubiri, lakini sasa tumepoa, hatuhubiri tena.
Kera twakundaga kubwiriza ariko byarasubiye hasi.
We love preaching the Word of God, but at some point it stopped.
Vitu vinakufa,
Byinshi byarapfuye.
Things are dying.
tunahitaji kuamshwa.
Dukwiriye kubyuka.
We need to be resurrected.
Jambo la nne,
Ijambo rya kane,
The fourth thing,
tunahitaji uamsho ili tutembelewe na Mungu na kutokewa na Mungu katika maisha yetu.
dukwiriye ububyutse kugira ngo dusurwe n'Imana, Imana yigaragaze bundi bushya mu mibereho yacu.
we need revival so that we can experience the visitation of God.
Kwa sababu haitoshi kutembea na Mungu leo, lazima kila wakati Mungu atutembelee kwa maisha yetu.
Si byiza kugendana n'Imana umunsi umwe gusa, ahubwo buri munsi Imana ikwiriye kubana natwe.
Because it is not enough to walk with God today alone, but we need to walk with God every day.
Asante Mungu kwa jana na juzi.
Mana ushimwe kubw'umunsi w'ejo n'ejo hashize.
Thank you, God, for being with us yesterday.
Leo tunahitaji tena Bwana utujilie
Uyu munsi turakeneye Mana ngo wongere utuzeho.
Today, again, we need God to visit us in a special way.
tena, leo ututembelee kwa namna yake,
Uyu munsi nanone Mana udusure mu buryo budasanzwe,
Even today, God visits us in a very special way.
maana baraka ya jana haitoshi kusaidia kwa kuendelea mbele.
kuko umugisha w'ejo hashize gusa si uhagije kugira ngo tubashe gukomeza umunsi n'indi minsi iri imbere.
Because the grace or the blessings of yesterday are not enough to carry us again forward.
Ndiyo maana Yesu anafundisha katika maombi yake, anapotufundisha katika ile sala ya Bwana katika maombi,
Niyo mpamvu Yesu yatwigishije mu isengesho yigishije,
That's why when Jesus was teaching the Lord's Prayer,
utupe leo riziki yetu.
uyu munsi uduhe icyo kurya.
he said, give us today our daily bread.
Leo tena tupate riziki yetu.
Uyu munsi nanone twongere tubone icyo kurya.
Today again, give us the daily bread.
Leo tena tupate baraka ya Bwana.
Uyu munsi nanone tubone umugisha w'Imana.
Today, give us your blessing.
Leo tukutane na Mungu tena.
Uyu munsi nanone twongere duhure n'Imana.
Today we meet with God again.
Leo tena tutembelewe na Bwana.
Uyu munsi nanone dusurwe n'Imana.
Today we experience the visitation of God again.
Ndiyo kwa sababu tunahitaji uamsho.
Niyo mpamvu dukeneye ububyutse.
That is why we need revival.
Nadhani sisi sote tunakubaliana kwamba tunahitaji uamsho.
Ndizera ko twese tumaze kumva ko dukeneye ububyutse.
Kuna mtu anasikia tunahitaji uamsho?
Hari umuntu wumva ko dukeneye ububyutse?
I want to believe that all of us,
Kuna mtu anasikia tunahitaji uamsho?
Mbese hari umuntu wumva ko ububyutse bukenewe?
everyone, are we in agreement that we need revival?
Kama tunasikia hivyo, bila shaka tutaomba Mungu atujilie tena katika maisha yetu,
Niba ari uko mubyumva, turasenga Imana kugira ngo yongere idusure ubugingo bwacu.
ajilie tena makanisa yetu,
Imana yongere isure amatorero yacu.
For God to visit our churches again,
ajilie tena maisha yetu,
Imana yongere ize mu mibereho yacu.
to visit our lives again,
atuamshe tena kwa upya katika maisha yetu,
Imana itubyutse bundi bushya mu buzima bwacu.
to awake us afresh again in our life,
tusikie hamu ya kumpenda Mungu tena kwa upya zaidi katika maisha yetu.
Twumve tunyotewe kongera gukunda Imana bundi bushya mu buzima bwacu.
so that we may experience a desire to get closer to God again.
Ndiyo maana tunahitaji uamsho.
Niyo mpamvu dukeneye ububyutse.
That is why we need revival.
Tutaomba lisali zima na nusu kwa sababu ya uamsho.
Ubu tugiye gukoresha isaha imwe n'igice dusenga, dusengera ububyutse gusa.
We will pray for 1 hour and a half because we need revival.
Wewe utajua unaomba namna gani.
Ni wowe uza kumenya uburyo ki urasenga.
You will know how to pray.
Wewe mwenyewe unaweza kumwambia Mungu, Mungu niamshe tena upya katika maisha yangu.
Wowe ubwawe ushobora kubwira Imana ngo Mana ongera umbyutse bundi bushya mu buzima bwanjye.
You alone will speak to God and tell God to give you revival.
Bwana uniguse tena asubuhi ya leo.
Wavuga uti Mana ongera unkoreho iki gitondo.
God, touch me once again today.
Bwana unitembelee kwa upya tena leo asubuhi hii.
Ongera uvuge uti Mana unsure bundi bushya kino gitondo.
God, visit me afresh again today.
Uwe na hamu ya namna hiyo katika asubuhi ya leo.
Ukomeze ugire inyota imeze nk'iyo iki gitondo cya none.
Have such a desire before God in that.
Lakini sema pia, Mungu utembelee kanisa lako tena kwa upya.
Kandi twongere dusenge tuvuga tuti Mana sura itorero ryawe bundi bushya.
And ask God to visit His church in a very new way once again.
Tembelea mataifa yetu tena kwa upya.
Sura ibihugu byacu bundi bushya Mana.
Visit our nations in a very new way.
Uje tena na nguvu Bwana katika mataifa mbalimbali.
Mana wongere uze bundi bushya n'imbaraga nyinshi muri aya mahanga menshi.
Visit our nations or the nations of the world with your might, O God.
Iwe hamu yako asubuhi ya leo.
Ibe inyota yawe iki gitondo cya none.
Iwe ombi lako asubuhi ya leo.
Let it be the prayer of your heart this morning.
Aba ariyo masengesho usenga iki gitondo cya none.
Ninaomba sasa kutoka kila nchi watu wawili wawili.
Ndasaba buri gihugu cyose abantu bagiye bava mu bihugu bitandukanye babiri babiri baze hano imbere.
I request
Ethiopians wa Ethiopia karibuni.
two representatives from every nation.
Babiri baturutse muri Ethiopia,
Fika tu kutoka Rwanda wawili wawili, fika tu kutoka, taomba
babiri bavuye mu Rwanda, babiri bavuye muri Tanzania,
Two from every nation.
kutoka Sweden pia, kutoka Norway moja moja,
babiri bavuye muri Sweden, babiri baturutse Norvege,
Two from Sweden, Finland,
Finland pia waje, Kenya jamani fikeni tuombe
abaturutse muri Finland babiri babiri,
Kenya.
Mungu.
babiri muri Kenya baze,
Please come running, come running, come running.
Tanzania, Kongo.
Babiri baturutse muri Kongo baze.
Tumwambie Mungu tunakuhitaji kwa upya tena,
Two representatives from the
Tubwire Mungu, tubwire Imana tuti
ututembelee Bwana.
Ask God to visit us.
turakwifuza bundi bushya, udusure.
Tunakutamani Bwana, utujilie tena.
Turakwinginze Mana udusure.
We desire you to visit us again, Lord.
Tunatamani uamsho.
Turifuza ububyutse.
Ikiwa hiyo hitaji letu katika asubuhi ya leo.
Aba ari cyo cyifuzo tuzana imbere y'Imana kino gitondo.
Hawa wanatusaidia tu kutuongoza,
Bano bari imbere hano baradufasha gusa mu kutuyobora,
lakini tunaomba sisi sote tunaomba.
ariko abandi
These ones are just helping us to lead us in prayers, but all of us are going to be involved in praying.
twese turaza gukomeza dusenga, ariko bano bahagaze imbere batuyoboye mu masengesho.
Katika maombi, moja ya adui wa maombi
Umwanzi umwe w'amasengesho
In prayer, one of the enemy of prayer,
si shetani,
ntago ari shitani,
it is not the devil,
ni mwili wako tu.
n'umubiri wawe niwo mwanzi wa mbere w'amasengesho,
it is your body.
Utaanza kusinzia,
kuko ukuzana gutangira
Start dozing,
utaanza kulala,
gusinzira, ugatangira guhunikira,
you start sleeping,
na hata tukiwa hatujala chochote,
no kuba noneho ntacyo tuba twafashe,
you start thinking about food.
pigana na mwili.
birasaba kurwana n'umubiri.
Fight your body.
Omba,
Senga,
Pray,
omba, omba
senga,
pray,
kabisa,
senga cyane,
pray,
omba kabisa.
senga by'ukuri.
pray with all of energy.
Tusimame sasa tuende katika kuomba.
Let us stand and go before God.
Duhaguruke dutangire dusenge.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa.
Kwambara neza ugasa neza mu buryo bukubereye si ibintu bipfa kwizana gutyo gusa, ahubwo biterwa n'aho wahahiye. Ineza Shop kwa Murokore bafite byose wifuza. Imyambaro igezweho urayihasanga ku giciro gito cyane. Bakorera mu mujyi wa Gisenyi rwagati, hafi n'ahazwi nko ku Gisaha. Kwa Murokore muze muhahe mudahenzwe.